Noble.
Sasa mwanangu, hapo jana ulifanya nini?
Mwanangu huu msala hiyo jana si ndo nilibeti. Ile buba mtikeka sumetiki bwana. Niingia Isiloni kufika darajani chali watu eh. Sio poa.
Wewe muongo, hapo umepigwa. Hapo umepigwa. Mimi nilipata taarifa zako hapo umepigwa. Unakataa kitu gani? Wewe umepigwa.
Sasa wewe ndo mimi.
Wewe umepigwa.
Wewe ndo mimi.
Wewe ni kidali unalishwa.
Mimi si ndo najijua mwili wewe ndo mimi.
Wewe ni sana mpango. Wewe umeingia pande za watu. Wewe umeingia pande za watu kupiga.
Wewe tunakujua kitambo tu mchezo wako.
Umeingia pande za watu umepigwa.
Na wewe unafikiri mwili huu mimi wa kupigwa?
Anapigwa Tyson, sipigwe nani?
Nani ana hey, yaani mazoezi yote yale ninafanya mimi hata nipite na demu wako hapo mimi
Wewe sipigwe nani? Wewe umepigwa, wewe umepigwa.
Huyu anachekesha ni wanapigwa watu miraba minne.
unipige wewe. Tunakwambia unapigwa. Mimi unajua mimi nacheza mchezo gani?
Sasa wewe usipigwa na nini? Wewe
Umepigwa.
Mimi hamna
michezo ndio nini?
Kitu gani?
kunipiga.
Wewe anapigwa vizuri tu.
Yaani mimi Tabata nzima.
Tabata gani? Wewe umepigwa,
Tabata nzima sijaona kunipiga.
Tabata nzima unajinadi kabisa.
Nani wa kunipiga?
wewe umepigwa, umeingia pande za watu.
Nani? Njoo njoo wewe unipige, njoo wewe unipige.
Umeingia pande za watu.
Wewe umepigwa.
Hamna kunipiga.
Sawa, mimi nakwambia mimi umeingia pande za watu.
Wewe kubali.
Wewe kubali, sikubali umepigwa.
Yaani michezo yako sisi tunaijua kitambo, yaani kitambo si mimi nondo.
Kuna dadeki.
Wewe umepigwa na kataa.
Hawakatai. Huo ndio kweli.
Wewe sema tu umepigwa tujue basi.
Sema nini?
Usione kubeti mchezo ule. Uona kila kucheza ule.
Hiyo beti ya mwaka wa 5 sijaona mara moja ule.
Unaliwa tu kila siku.
Bahati nasibu ndio maana kaambiwa bahati hiyo
Hakuna
Baada ya simu wapi?
miaka 5 unakuta
Wewe na simu
wewe
labda uko kwenye namba
wapi? Kwanza kubeti
kuna bahati na
zako.
na zalini. Wewe kubeti na zalini.
nasibu mtu na baba yake, yaani bahati nasibu mtu na baba yake. Wewe umepigwa kubali.
Huku beti la kazalini.
Baridi baridi.
Wewe ndo hapo.
Kazalini.
Umeangalia wewe mechi gani unaijua? Timu gani unaijua?
Baridi mimi nasema wewe nini?
Gani?
Ila yule manze
Hicho ndio sitaka kusikia.
Nikwambia, jana nikwambia.
Wewe ona kile. Mimi nilijua, yaani mimi nilijua umepigwa.
Huku beti kazalini. Hapo umepigwa. Hapo nakataa. Sasa
Kubeti mchezo. Wewe umepigwa.
kubeti ule ghafla hivyo. Yaani uanze kubeti juzi hapo uanze kula.
Eti wewe na hela una akili.
Hali vipi? Mbona leo kimya sana? Uchangia hata porojo zetu.
Hapo toka tumekaa hujachangia neno lolote. Kulikoni mwenzetu, kuna nini?
Au naumwa mwenzetu? Tunaweza kusaidia.
Basi bwana tumwacheni, labda amechoka au ameboeka.
Subiri kidogo Tarazo. Ujue sio vizuri kumwacha bila kujua nini tatizo. Hebu tumuulizeni vizuri.
Nataka niwape kisa kidogo. Kuna mwindaji alikuwa na wenzake, walikuwa wameenda zao kuwinda. Katika kuhangaika, harakati za kuhangaika kuwinda, hawakupata chochote walichokipata. Ikabidi atoke wakatafute mti mzuri uliotulia wapumzike, kwa sababu wamewinda kwa muda mrefu sana, wameshindwa kupata kitoweo, wakabidi watulie. Ghafla ikasikika sauti ya ndege analia. Mara ghafla akachukua upinde na mshale ule mwindaji mmoja akamlenga juu ya mti, ndege akaanguka chini kugagaa kwa maumivu. Kabla ya kuongea wale wawindaji wenzie, yule aliyemlenga akasema, Unajua huyu ndege alipokuwa kimya mwanzo hakuumia kwa sababu alinyamaza kimya, lakini alipotoa sauti tu nikamshughulikia moja kwa moja mpaka hapa, ndio kilichomkuta.
Da, kweli mlopokaji wachochea hata wengine kulopoka.
Na anapoteza muda wake na wa wenzake.
Na kila neno linalozungumza linaandikwa na malaika yani.
Ama kweli ukimya ni kinga ya roho.
Maneno mengine hatuvunjia heshima bwana.
Na hata mimi nakumbuka kuna hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inasema man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Hadithi nyingine ya pili inasema asamtu sayyidul akhlaqi, kunyamaza ni kiongozi wa maadili. Hadithi nyingine ambayo ni ya tatu inasema hivi asamtu arfaul ibada, kunyamaza ni ibada kwa daraja lililokuwa la juu. Ndugu zangu, kimya sio woga, ila ni busara tu yani. Sio tunakaa tunaropoka ropoka maneno ambayo hayaeleweki yani.
Kusema kweli leo nimejifunza kitu. Sio lazima kila neno kulopoka lopoka.
Hata ukikumbuka katika ile hadithi niliyowaambia, yule ndege alijiangamiza mwenyewe kwa sauti yake yeye mwenyewe yule ndege. Basi hata sisi tusijiangamize kwa ndimi zetu yani.
Sasa leo ndo nimejua kwa nini hali wapendi maneno maneno mengi. Na nimejifunza pia.
Ndugu zangu, tujifunze kutunza ndimi zetu kama tunavyotunza heshima zetu.